Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Jumapili nyingine na leo niko eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na nimefika kumtembelea mfanyabiashara. Naamini utakubaliana nami utakaposikiliza stori yake, namna alipoanza biashara lakini aliyoweza kuyavuka mpaka hapa alipo leo. Na kusihi ungana nami, jina langu ni Angela Mond. Nashukuru sana kwa kunikaribisha siku ya leo kufika hapa kwako.
Asante.
Nipende kutambua jina lako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Lydia Lameck Mollel. Ni mzaliwa wa Moshi, sehemu moja inaitwa Karans, hospitali ya Shanghai. Nimesoma pale Karans Primary mpaka darasa la 7. Baadaye nikaja Pwani sasa.
Vipi baada ya kuja Pwani na familia, uliendelea kimasomo?
Yes, nimeendelea na kimasomo, shule moja iko Kibaha kwa Mfipa panaitwa Simbani.
Ndio.
Yes.
Ulisoma mpaka kiwango gani pengine?
Mpaka form 2.
Form 2.
Ndio.
Kwa nini ulishia form 2 Lydia?
Kutokana na changamoto za kimaisha za nyumbani.
Ilikuwaje?
Babangu alifariki nikiwa nimemaliza darasa 7.
Naam.
Kwa hiyo baada ya baba kufariki, mama kwa sababu ya mizozo ya familia, yani upande wa babangu walikuwa wampendi mama, kwa hiyo hivyo mama akabidi atoke na sisi kuja na sisi mpaka Kibaha. Kwa hiyo kuanzia hivyo darasa 7 ile nimemaliza mpaka naingia form 2 ni mama alikuwa na hasu, baba alikuwa shafariki.
Naam.
Na familia unajua ya watoto wengi, mama yuko peke yake anahangaika, anafanya biashara zake hivyo. Lakini baadaye sasa mama akapata changamoto. Mama alipata matatizo, alikuwa anafanya biashara ya mkaa na mbao.
Naam.
Kwa hiyo lile gari ambalo lilikuwa limebeba siku hiyo mzigo wao liliingia Wame pale. Liliingia Wame.
Amini Mtoani.
Yes, Wame. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kubwa ambayo ilitolewa mpaka kwenye vyombo vya habari, lakini bahati nzuri mama alikuwa alinusurika.
Poleni.
Maisha yalikuwa yalibadilika yakawa magumu kwa sababu mama kwanza, cha kwanza mama alikuwa ashazoea kushika hela nyingi, kwa sababu unajua mtu mpaka anafanya biashara ambao anachukua skani analeta nini. Unajua mtu mfanya biashara ambao ni vitu vingi, anakuwa na mtaji mkubwa, alafu pia kuna vibali vile vikubwa na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshazoea kushika hela nyingi. Sasa kurudi tena kwenye hali ile ya kuanza moja inakuwa ni changamoto pia kisaikolojia. Yes, ya kibinadamu tu kawaida lazima utakuwa uko sawa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mama aliumwa, sasa unaona mama anaumwa, wengine wadogo zako wako pale, alafu majukumu ni mengi. Kwa hiyo nikaona tu nikamwambia mama, mimi bwana shule basi sitaki tena.
Naam, Lydia, sasa baada ya wewe kuacha shule, pengine nini kilikuja akilini mwako kwa wakati huo?
Basi nikawa nimekaa, nikawa nafikiria nifanye nini, sina mtaji, sina nini. Namwangalia mama namuonea huruma. Mama hapendi mtu, yani tulivyolelewa mama alikuwa hapendi muende mtaani. Lakini mimi nilikuwa nachomoka naenda. Kwa hiyo nikakutana na watoto marafiki zangu wenyewe wengine sasa hivi wameshakuwa hadi mateja. Wakawa wanaenda kuokota korosho, wanaenda wanamuuzia makonde mmoja hivi. Kwa hiyo nikawa naendaga nao. Yaani tunaokota korosho hivi, tunaenda tunauza. Tunaokota korosho tunaenda tunauza. Basi baadaye nikaja nikapata hela yangu. Nikapata 12,000. Ile 12,000 tukaanza biashara kuuza machungwa.
Kwa unayatoa
Tunatoa mbele ya Simbani. Kama utafahamu sehemu moja inaitwa Kibaha kwa Mfipa, lakini ni mbele ya Simbani. Ni mbali sana kwa sababu ndio maana tulikuwa tunaamka mapema.
Mnaleta maili moja kuuza.
Yes, maili moja kuuza. Unatembeza kama hivi madukani wapi wapi, mtu anayetaka unammenyea unampa.
Ukiwa na umri gani Lydia?
Nilikuwa mdogo. Mimi nilikuwa sijui na miaka 10 hata na 4. Bahati nzuri yani watu sio walikuwa wananiona labda mtoto sana, wananionea huruma namaliza haraka. Kwa hivyo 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 nikimaliza mapema naenda nanunua vitu. Mfano nanunua mboga, nani nabeba narudi navyo nyumbani. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mama ananiuliza umetoa wapi vitu? Mara kwanza mama alikuwa ananichapa, ananisema, nikawa namwambia hapana. Baadaye ndio nikaja nikamwambia mimi nafanya biashara ya machungwa. Mamangu alilia, yani alilia akasema unatembea? Nikamwambia natembea. Kama wale mama unaonaga anapitisha mboga hapa nyumbani. Baadaye akawa anakataa, akataa. Nikamwambia mama, ukikataa utakuwa upati dawa. Alafu utakuwa hapa nyumbani hatulia. Siku hiyo napita naenda kutembeza machungwa, nikaona kuna watu wanafunga funga. Nikauliza hapa panakuwaga na soko? Akasema hapa pana soko. Nikamwambia hilo soko ni la saa ngapi? Mbona nikija hivi nakuta saa wamefunga? Akasema hili soko ni watu wanaletaga vitu hapa usiku, wanawauzia watu wanaouza mchana. Nikasema sawa. Wanaletaga nini na nini? Watu wakasema hapa wanaleta bidhaa mbalimbali, mboga, sijui nini nini. Unaona wale mama wanatembeza kwenye mabeseni, wanakuja kununua hapa asubuhi, Wao ndio wanatembeza.
Kwa ni kama gulio.
Lakini la wale wanaoenda, yani wanauza kwa, yani wanauza wale kuwauzia wale wanaouza kwenye magenge, kwenye nini. Nikapita nikashuka sehemu moja inaitwa Ngongwera. Yani kwa mtu ambaye anajua Kibaha atakuwa anaijua. Ngongwera nikatembea, nikaenda nikatafuta visamvu, nikarudi na gunia kubwa na pikipiki. Nilipataga nazi 30.
Kwa hapo sasa ikawa biashara mbili. Asubuhi macho kwenye gulio unauza visamvu na nazi.
Tena na hapo sasa nimeshaanza kuajiri. Kwa hiyo naenda kwenye machungwa, mimi na beseni langu, afu pia kuna mtu mwingine nimempa ajira, yani kwamba anauza machungwa mimi namlipa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko wawili. Baada ya machungwa nikajaga, baadaye nikaja nikasoma soma kidogo mambo ya hoteli hoteli. Kama nimesikia mtu anasema ukienda kusoma management hoteli una nani, yani unapata kazi sijui. Nikasema sawa. Kuna watu walikuwa wanatangazaga sijui wanafundisha, nikaenda.
Kusomea hotel management.
Kwa hiyo kule hotelini nilikuwa nafanya kazi kama yule mtu ambaye anapeleka oda. Sijui unajua yule mtu kwamba anahudumia oda, yani kwamba unaambiwa basi sehemu fulani kuna kikao fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa na deal na oda zile za nje.
Lydia alipata mchumba na baadaye akaolewa.
Baadaye nilipopata mwenzangu nikaacha, akaona hicho kitu sio cha level yake ya maisha, kwa hiyo akaniambia wewe acha, ndio uende sehemu nyingine ambayo ina nani zaidi, hiyo sehemu haikufai sijui nini.
Kwa mkaanzisha familia baadaye.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa tena ndani ya familia nikaona sasa mwenzangu yeye akifikiria labda kitu anakifikiria kwa ukubwa sana. Sasa mbona mimi sifikiri hicho kitu kwa ukubwa hivyo? Mimi naweza nikafanya tu chochote. Labda kwa sababu mwenzangu alikuwa anajali sana wadhifa aliokuwa nao. Kwa hiyo anawaza kwamba huyu mtu akifanya kitu fulani kama atakuwa ananizalilisha. Unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa iko hivyo. Lakini baadaye pia nikaanza tena biashara.
Na kwa hapo sasa ulianza tena biashara gani? Maana ulikuwa umeacha kabisa kufanya biashara na ukaanzisha biashara.
Nilianza na indoor slipper.
Sawa sawa.
Viatu vya kutembelea ndani.
Kwa ulikuwa ni mama wa nyumbani lakini una kibiashara chako kidogo.
Lakini sana ficha, yani mwenzangu asijue.
Sawa.
Baadaye katika hiyo hiyo biashara tena nikaja nikafanya, yani katika hiyo kuuza indoor slipper nikatengeneza unga wa lishe.
Na tamani kufahamu sasa, ni kwa nini pengine ulikuwa unafanya biashara wakati kama katika masuala ya familia mwenzako aliona kwamba sio kitu ambacho, ni nini kilikuwa kinakupa kinakusukuma zaidi kwamba utafute tu cha kwako na vitu kama hivyo?
Okay. Unajua mimi cha kwanza mimi sio mtu mzuri sana kwenye kuomba. Kwa hiyo naweza nikawa hata na shida yangu binafsi nikawa nashindwa kusema. Kwa hiyo sasa nilikuwa naamini kwamba nikiwa na hela yangu mimi mwenyewe, yani sitakuwa simuombi mtu. Alafu pia mimi tu naona kwa sababu ya yale maisha ambayo nilikuwa nishazoea mipurukushani purukushani kuhangaika, nikawa naona kama siwezi. Nikapata 70,000 nikaenda kuchukua mashuka. Unajua mashuka ukiyachukua tandika, sometimes linakuwa shuka lingine limeshonwa shonwa vibaya, kwa hiyo unaenda unalitengeneza vile inavyotakiwa, unaliunga, unaenda kutembeza. Kwa mimi biashara za kutembeza hizi natembeza sana. Ndio maana huwa nikikutana na mtu ambaye anatembeza kitu hata kama nilikuwa sitaki kukinunua, sometimes nitakinunua tu kwa sababu naelewa sometimes anaweza akawa anatembea hana hela, hana nauli. Kwenye mashuka ndo nilikuwa nafanyaga ile kama mtu namwambia mtu niko nyumbani, naambia hivi mtu ukiwa na kitanda chako unauza utaki. Siku hizi namfundisha, nampa science, namwambia siku hizi watu hawatupi vitu wala hawagawi. Wewe ukiona kitu chako unataka kukiuza, yani unakiuza afu unapata hela unaongezea unanunua kitu kipya. Kwa hiyo nikawa nawaambia watu, mtu ananipigia simu, mimi bwana kile kitanda changu nakwambia nitumie picha. Ananitumia picha, labda ameniambia hichi kitanda mimi nakiuza labda 100,000 na labda 100,000 na nusu sijui. 150,000 naweza nikasema 170,000, 20,000 yangu. Kwa hiyo kile kitu kipelekwa natuma 20,000 yangu.
Kwa ukaanza pia kuuza vitu used.
Yaani hapo nauza mashuka lakini pia nauza na vitu ambavyo
Ulikuwa unatumia njia gani?
mtandao wa Facebook, enzi hizo ni Facebook.
Na vipi sasa mpaka unafikia hatua ya biashara kama 3 4 walau umezifanya ukiwa ndani ya familia, na wakati huo pengine hamkuwa mnakubaliana na mwenzako. Baada ya hapo ilikuwaje?
Kufanya unafanya kwa sababu nilikuwa nafanya kwa sababu yeye alikuwa mara nyingi yuko kazini, anaondoka asubuhi saa 11, kwa hiyo anarudi saa 1.
Okay.
Kwa hiyo muda ulioko hapa katikati nilikuwa najitahidi kwenda nao sawa.
Sawa sawa. Biashara gani nyingine ilifuata baada ya hapo? Pengine Mungu alikujalia watoto?
Yes. Niliuza chakula, yani hapo kipindi hicho tena ni mjamzito natembeza chakula, niliuza sambusa mimi, kibamba wananijua. Na hivyo na mashuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani mashuka, sijui chakula vilikuwa ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Kutokana na kuheshimu nafasi ya kila mmoja, Lydia pamoja na mwenzake walifikia maamuzi ya kutengana naye akaendelea na biashara.
Basi mimi siku hiyo nakumbuka nikamfuata dada mmoja, nikamwambia nataka na mimi kufanya biashara.
Mkono.
Baadaye nikasikia tena anafanya mambo ya kuagiza. Kwa hiyo nikawa naongea naye namwambia kwamba inakuwaje na nini na nini, lakini kama yeye alikuwa anakaza. Unajua yani kwenye biashara siwezi kusema kwamba nitamlaumu kwa sababu labda alikuwa anafanya vile kwa sababu zake za kibiashara zaidi, kwamba ukitaka agiza kwangu. Nitaenda kwa huyo dada. Nikaenda kwa dada nikamwambia naomba uniunganishe kwenye group lako na mimi nataka niwe na post na uza napata wateja. Akasema sawa, lakini mimi group langu la masharti. Nikamwambia masharti gani? Oda kuanzia milioni. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi nikaa napostia wateja wangu. Yule dada alikuwa ni mtu muongo. Kama alivyokuwa ananiambia wale ndugu zangu waliokuwa kule China, akaniambia hakuna hicho kitu kwa bei huku. Huyo ni muongo.
Huyo mfanyabiashara ulikuwa unaagizia vitu kwake.
Yes, kwa hiyo nikaa nachukua zile hela zangu zile za hapo sasa mashuka kidogo anatembea tembea napata pata hela. Oda za biriani napata. Nikaa nimekusanya oda kwake kama milioni 2 na zaidi. Nikirejea kwenye daftari langu la kitambo nitakuta, kwa sababu ilikuwa ni pesa nyingi kama milioni 2 kwa kipindi kile ninaona nyingi. Lakini vile vitu havikufanikiwa kufika. Ila vile vitu ambavyo nilikuwa nimeagiza kwa wale watu ambao ni watu wangu, yani
Kutoka China moja kwa moja.
vikawa vinafika. Unaona, sasa nikaja baadaye nikaja nikagundua huyu mtu sio mkweli, alafu pia kumbe hata ile sehemu unayochukulia mizigo yeye alikuwa haijui. Yaani kumbe nikajikuta kumbe mimi najua vitu vingi kuliko hata wao. Labda wao waliona kwamba ile ni technique waitumie kudanganya watu kwamba kwa sababu sasa hizi kuna upepo sana, watu wanahitaji product kutoka nje, ngoja sisi tufanye hichi kitu.
Kwa ilikuwa ni utapeli na si biashara.
Naweza nikasema hivyo kwa matakwa yao wenyewe walivyoamua. Unajua kila mtu ana nafsi yake. Naweza nikasema hivyo kwa sababu kama ni hivyo, mbona hatukupata? Na je, kama kwa nini hatukupata? Mbona hatukupata hata basi kutuambia kwamba badilisha hii bidhaa, hii bidhaa imekuwa na shida, chukua bidhaa fulani dukani.
Sawa sawa.
Yule mtu akaja akaishilia hivyo hivyo, baadaye tukaambia ofisi imenani. Mimi sikufuatilia mpaka leo kwa kweli.
Kwa ukatapeliwa pesa yako.
Yes, nikatapeliwa. Nikaja nikaendelea hivi hivi na biashara yangu. Sasa unajua, na wakati huo bado naendelea na biashara yangu ya mashuka sijaacha.
Biashara ipo
Kwa sababu mimi na tabia moja, kabla kuanza biashara nyingine mpaka hii moja isimame ndio nipate uhakika wa hii ndio hii nitaacha kama sitaki.
Sasa.
Nikaja nikaanza biashara ya mapazia. Mashuka, mapazia. Ikaja lisekeseke sasa wametapeliwa mapazia. Kwa mimi pale nilipata sana hela. Kwa sababu mimi nilikuwa nauza, nachukua majora, tunakata na rafiki yangu mmoja, tunauza sana mapazia, tuliwauzia sana sana mapazia. Wao wanawaambia wateja wao kwamba tunachukua oda, tunaenda kuchukua mzigo, toeni ushuru, wateja wanatoa. Kwa hiyo ushuru wanaoenda kutoa, wanakuja kuchukua kwetu sisi. Na kuna kitu kingine kikajaga, mashuka na mapazia. Mashuka na mapazia walitapeliwa na kuwa set sijui mashuka na mapazia. Mimi na rafiki yangu tukaangalia huu upepo. Tukaanza kutafuta majora ya bei rahisi, tukashona mapazia 4, shuka 2.
Hapa hapa mkiwa mkitafuta bidhaa Tanzania.
Hapa hapa. Yes.
Sawa.
Nikaanza sasa kupata hela kwenye hii biashara, nikaanza kupata wateja kwenye hii biashara ya kuagiza.
Pengine ulikuwa umefungua tayari maduka kama hivi tunavyoona, ama biashara yako ilikuwa unatumia ni bado ilikuwa unatumia magroup?
Hapana, hapana. Natumia magrupu na nyumbani kwangu. Nikajaga kipindi fulani nikaagiza mizigo na ndege, wateja wakaja wakasumbua wakulipia, wale watu wa ndege wakaanza kuniletea heka heka. Basi nikasema tena bwana, mimi mambo ya kusafirisha na ndege sitaki, kwa sababu wateja ushuru unakuja mkubwa, wateja wanashindwa kulipa afu wananisumbua.
No.
Kwa hiyo nikaendelea na meli, wateja wanaagiza, anapata, wanaagiza, anapata. Baadaye nikaja nikapata oda moja ya viatu. Sintosahau, nikaagiza viatu vingi karibia milioni 14. Nikaagiza vile viatu karibia vyote vilifika vinapukutika.
Pole sana.
Kwa hiyo yule ndugu yangu alikopo kule alikuwa anashindwa kukagua mizigo tena, anakagua tu mfuko mmoja, anaona sasa mzigo si ni mkubwa. Akaona mzigo kafika, viatu karibia vyote vinapukutika.
Na hiyo oda ulipata kwa Watanzania hapa hapa?
Hapa hapa.
Walikuwa wanahitaji hivyo viatu.
Yes. Na unazungumza, unachati na supply, unamuelekeza nini, anakuambia sasa hichi kitu kitakuja hivi hivi, namwambia nahitaji quality nzuri kama hivi nilivyo nionyesha na nini, sawa sawa. Lakini sasa mjua Mchina ana ujinga mmoja, akishajua wewe uko huku, baadhi yao wana hiyo tabia ya uongo tuseme, au ya utapeli, kwamba anakuonesha kitu hichi, anakuletea kitu ambacho sicho.
Baadhi ya Katika hizi biashara zenu za mitandao na
Yes, yes. Kwa hiyo baadaye ule mzigo ulifika na niliulipia ushuru karibia milioni 8 Silent Ocean, na mimi makaratasi nadhani yatakuwepo kama nikikaa nikapitia. Nikaulipia nikauchukua mzigo, ulikuwa mkubwa. Kafika mzigo karibia wote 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 ni mbovu. Naweza nikasema ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wakati ule.
Zipo nyingi, ile kwa ile ilikuwa ni kubwa. Kumbuka wakati huo sina duka, nafanyia biashara nyumbani. Lakini watu waliweza wakaniamini, wakanipa oda. Nikasema nitafanya nini? Nilichoka. Basi nikafikiria nifanye nini. Nilikuwa na hela zangu nimeweka nianze kufungua duka. Nilikuwa nimejimekimeki mekimeki. Kuna mteja mmoja alikuwa ameagiza mzigo mkubwa kidogo. Na ameshalipia na ushuru. Unamwambiaje kwamba mzigo ni mbovu? Nilimuita yule mama nyumbani kwangu nikamuonesha. Akanambia pole. Na mwanaume wake alikuwa alikuja na mume wake, lakini alikuwa kidogo na wastaarabu, alinielewa. Nikamwambia sasa mimi naomba nikurudishie hela yako kwa awamu hizi mbili. Ile siku ya kwanza nikamkabidhi milioni 3, au nikamwambia baada ya muda fulani nivumilie. Kwa hiyo tena nikajikuta tena sifungue tena duka, ninalipa deni.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo nikaja nikajikuta tena pale nimeshapata changamoto ambayo imeshanirudisha wapi? Nyuma. Lakini sikukata tamaa, nikaendelea, nikalipa, na wengine waliokuja kuchukua vyakula walichagua ambavyo vimewafaa, ambavyo vilikuwa vizuri wakabeba, vile vibaya nikaenda nikatupa, sasa nini? Basi tukaendelea, nikaendelea na biashara, nikaendelea, baadaye nikaja nikafungua ofisi hapa hapa. Mimi sijawahi kuhama hapa na miaka karibia 4 sasa hapa.
Nakumbuka ulinidokeza baada ya kurudi nyuma ulianza furniture tu hapo.
Yes. Yeah, yes.
Yeah, turudi hapo kidogo.
No, hapana, bado. Bado. Sasa hiyo ya kwenda kuanza furniture, kurudi kwenye furniture tena ni hapa hapa baada ya kupoteza milioni 30.
Basi kabla hatujafika hapo kwenye kupoteza, nikurudishe pale baada ya viatu sasa ukaanza ukajichanga ukafungua ofisi.
Yes, yani baada ya pale nikabidi sasa ile zangu zile za akiba zile za wateja nilikuwa napata faida. Nikalipa tena. Kwa nimeendelea, baadaye sasa Mungu akanisaidia nikaja nikafungua hapa ofisi yangu. Baada ya kufungua ofisi yangu nikaendelea na biashara. Lakini pia mimi ni mchezaji mzuri tu wa michezo. Michezo la kina mama unaifahamu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapa duka langu mimi nilifungua na mchezo. Japokuwa ni hela yangu, ila nilikuwa naipata kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ninavyopata kidogo kidogo siwezi kuidunduliza yote. Kwa hiyo nilikuwa naidundulizia kwenye michezo. Nikaweka shelfu zangu upande mmoja, nikaweka na meza hapa. Yes.
Kwa sasa watu
Hapo palikuwa wazi, hapo palikuwa hapana mlango. Kwa hiyo sikuanza hivi. Ikaja nikapata order fulani hivi ya mzigo wa t-shirt. Nilikuwa nimesha confirm vizuri na supplier na rafiki yangu ndio alikuwa anasaidia kuchat chat naye. Tukawa tumeconfirm naye vizuri. Na huyo rafiki yangu ananisaidiaga sana. Yule mchina akakubali tumlipe na vitu vingine vingine vilikuwa vipo ambavyo tulikuwa tunatakiwa kumlipa. Kwa hiyo tukamlipa, nikamlipa, na kuna hela za mtu mwingine zikopo zipo hapo ndani, sitaki kumtaja, ilikuwa ni kama milioni 10. Zikopo zipo ambayo alikuwa ni tuna share biashara. Kwa hiyo alikuwa ana nani kwangu, tunakuja mzigo na mgaia. Wakati unakaribia kuingia sasa corona, nilimtumia pesa milioni 30. Sitoisahau hiyo siku, ilikuwa ni saa 8 mchana. Nika deposit ile hela, nikatuma, nikaiomba, nikamtumia mtu anifanyie change, atume yuan kwa yule mtu, akatuma yuan kwa rafiki yangu hivyo tukamlipa.
pole sana.
Kwa hiyo alivyomlipa akasema siku saba, siku saba, siku saba na siku saba tukajikuta tuko kwenye block wote. Hakuna, yani hujui utafanya nini, na ndoo wamefunga na hakuna cha kumtuma. Sasa hapo nifanye nini? Nikaanza kuhangaika mimi mwenyewe na watu wangu, kuhangaika namna kulipa. Kwa t-shirt nilikuja nikacheza mchezo. Nikanunua mzigo kwa mtu mwingine. Baadaye wakati ameshafungua fungua, nikaingiza mzigo, nikawapa wateja wangu wa t-shirt. Hiyo vitu vingine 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 vingine, mambo yakawa ni mengi sana. Unajua kudili watu wengi hela zao zimepotea, alafu mtu akuelewe sio rahisi.
Lydia alipitia kipindi kigumu cha mpito akikumbwa na kesi za madai huku akijitahidi kadri awezavyo kulipa gharama, jambo lililomrudisha nyuma kimaendeleo.
Wakati wa corona kulikuwa mambo mengi yafanyiki. Unajua hata kule kwao walikuwa wamefunga, kwa hata kumkamata mtu inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna makosa nilifanya binafsi. Unajua serikali ilikuwa imesema kwamba mtu kabla ya kumtumia hela hakikisha yule mtu ni nini. Yaani nilivyokuja kufuatilia ubalozini ndo nilipewa hizo information zote kwamba tunatangaza kila siku, fuatilia huyo mtu unayemtumia hela, je, ni mfanya biashara kule, kutumia sijui leseni yake, kutumia kitambulisho, kutumia nini. Lakini nilistop kwanza, ni settle, nimaliza kwanza malizana na wateja hao, nikasema pakae tu. Hapa nilikuwa mimi napalipia kodi. Ukimuuliza hata watu wengine hapa nilikuwa napalipia kodi, panakaa mdogo wangu alikuwa yuko hapa, namwambia mdogo wangu afanye biashara vyake vidogo vidogo hivyo.
Ukaingia Keko.
Nikaingia Keko.
Keko ulienda kufanya nini?
Nilienda kufanya biashara ya furniture. Mara kwanza nikawa nimeanza kutengeneza vistuli, mara pili nikawa wakati natengeneza vile vistuli nauza na vishowcase showcase hivi. Lakini wakati huo naumiza kichwa, nafanyaje ili mradi niweze kufanya kitu ambacho kitaweza kikawafikia wengi ili mimi nitengeneze pesa kwa wakati.
Baada ya kukusanya mtaji uliomridhisha, Lydia aliona ni wakati sahihi wa yeye kurudi kwenye biashara ya kuagiza. Lakini kwa wakati huo, baada ya kupata ushauri kutoka kwa wenzie, akaona ni bora aanze kwenda yeye mwenyewe nchini China.
Nikachukua visa, mimi nikaondoka zangu nikaenda China. Na kukumbusha tu kwamba nilikuwa nimestop almost karibia miaka 2 kufanya biashara kabisa, sichukui oda. Wateja wangu sasa sikutegemea kwamba wangekuwa na ule mwitikio ambao walikuwa nao, kwa sababu nimepata changamoto, nimekaa karibia miaka 2 sifanyi kabisa kazi ya kuagiza. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, ndio nilivyorudi kwenye biashara hii sasa.
Mtazamaji wa Hello Weekend ni dada Lydia ama maarufu kama Niagize Mimi China, ambaye ameshare nasi stori yake na safari yake ya kibiashara hadi hapo alipofika. Nami sina la ziada. Hii ni Hello Weekend, jina langu ni Angela Moni.